Mwakilishi wa Kenya katika mashindano yanayoendelea huko Birmingham katika michezo ya mieleka, Sofia Ayieta ameondolewa katika michezo ya Jumuiya ya Madola baada ya kushindwa katika robo fainali na Adekuoroye wa Nigeria katika pigano la uzani wa kilo 57. Mwenzetu Lemoka ana maelezo zaidi moja kwa moja kutoka huko.
Sofia Ayieta.
Asante.
Game imekuwa namna gani leo?
Hiyo game haijakuwa rahisi. Hiyo ni mchezaji anajulikana, Olympian, 5 times Commonwealth. Nilikuwa najaribu lakini si mbaya. Next time kuna tunasema kuna next time. Tutapatana naye bado tutamenyana. Tarudi to train, nirekebishwe yenye sijaelewa.
Na unajihisi namna gani kuweza kuwakilisha Kenya katika mashindano haya?
Okay, first nasikia vizuri kupewa hii opportunity kuwakilisha Kenya. Na pia nitaambia Wakenya pole, kitu yenye nilitarajia nitapata sijapata, lakini kuna next time, kuna wakati mwingine bado tutarudi mazoezi, tutawaletea bado.
Unafikiri ni kipi ambacho labda unafaa kuzingatia ndiposa wakati ujao uweze kuboresha matokeo haya? Kumbuka kwamba ni quarter finals na ni kongole sana kwako.
Kufika quarter final si rahisi. Tunasema next time nitawakia sana kudefend, cause mi mwenyewe najihisi ninaweza, kama nimeshikana na huyo ninaweza. Nikienda ni jikaze sana kwa defender, ni train zaidi. Nina ahidi nikikutana naye mara ya pili lazima tena atanisikia.
Na kwa wale ambao wanatarajia kushiriki mashindano kama haya, kama wewe, Wakenya ambao wanakutazama kwa sasa, mafans na wale ambao wananuia kuweza kushiriki michezo kama hii, utawaambia nini?
Najua ni wengi sana wanatamani, mimi nitawaambia karibuni sana. Ni mzuri kuwa karibu kushinda ukiwa mbali. Tuungane, nitafute kwa mtu anataka, mimi nawakaribisha. Hii mchezo ni mzuri juu pia inasaidia sana wasichana pale nyumbani kupigana na wazee, pia inakusaidia kujidefend. Kando na hiyo, pia siku hizi pia wanaume wanataka mtu anawadefend, si kama kitambo all time au wanatudefend. So inakusaidia pia kudefend hata bwana wako, mnasaidiana hata kwa barabara.
Niko na coach wake hapa pia ambaye amefika hapa makusudi kuweza kumpatia shavu na kuweza pia kumpatia mgongo. Coach, karibu tena sana. Tueleze, ulikuwa unatarajia matokeo haya na kipi ambacho ulikifanya ndiposa Sofia akaweza kufuzu katika quarter finals za leo?
Basi asante sana. Kwa majina ni Linus Masheti, nikiwa kama kocha mkuu wa mchezo wa mieleka Kenya. Mimi nilikuwa na matumaini sana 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 katika mchezo huu na huyu msichana Ayieta, sababu ni msichana ambaye kwamba katika qualifying yake ya kufika hapa amefanya kazi kubwa, ijapokuwa tu sababu ya draw, sababu mwenye wamekutana naye si mwingine bali ni Olympian, na unakuta yeye ndio Commonwealth champion kwa Afrika, ndio anaongoza, lakini haya yote hatuoni. Yetu ilikuwa ni matayarisho, kujipanga jinsi tunaweza kabiliana na huu mchezo kuanzia mwanzo. Kwa hivyo yale yamefanyika hayatatuua moral, lakini tutazidi kutrain.
Umesikiliza kutoka kwa kocha na Ayieta mwenyewe ambao wanashiriki katika mashindano haya ya wrestling 57 kgs quarter finals. Moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Coventry mjini Birmingham, Uingereza. Mimi ni Isaac Lemoka.